Kwanza kabisa niwapongeze sana sana Manispaa ya Kinondoni. Mheshimiwa Mstahiki Meya siku zote amekuwa akisema hakuna manispaa Tanzania hii inayotoa mikopo kama ambavyo Kinondoni inatoa. Na hayo huwa hayawezekani kama hakuna uongozi thabiti ambao una nia ya dhati ya kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais na kuyaleta maono katika matendo ili jamii itambue na kuyaona maono yale kama ni sehemu ya maisha yao. Manispaa ya Kinondoni mkiongozwa na Mstahiki Meya na mkurugenzi wetu Dada Hanifa Hamza na waheshimiwa madiwani wote, hongereni sana. Hii ni kazi na matunda yenu. Leo manispaa inatoa 2.5 bilioni na zaidi, lakini hizi fedha sio fedha za ruzuku, ni mkopo usio na riba. Wametangulia kusema, amesema meneja, amesema mstahiki, amesema mheshimiwa diwani. Mikopo hii inapaswa kurejeshwa ili na wengine waweze kufaidika na mikopo hii. Tunapowakopesha bila riba, si kwamba serikali ni tajiri sana. Serikali si tajiri sana, lakini inaangalia namna gani bora ya kuweza kuboresha, kubadilisha mazingira na maisha ya Mtanzania ambaye tunaamini Mtanzania huyo akienda kwenye vyombo vingine vya kifedha vitamtaka awe na masharti ambayo hataweza kuyatimiza. Serikali inachukua dhamana ile na kukupatia mkopo usio na riba. Niwaombe sana, leo mnapata mkopo huu, mkatumie mkopo kwa malengo mliyoyaombea. Afisa maendeleo amesema vizuri, kama uliomba mkopo kwa ajili ya kwenda kuanzisha biashara ya mamalishe, nenda kafanye hivyo. Maafisa maendeleo wetu mtusaidie. Hawa watu wakati mnatuletea vikundi kule headquarter, maana yake ulikuwa unajua kikundi cha Upendo namba moja kinaenda kufanya kazi ya mamalishe na kitafanya kazi ya mamalishe eneo fulani. Naomba hayo mkayasimamie, kwa sababu bila ninyi kuyasimamia hayo, maana yake ndio yanatokea yale ya kubadilisha mawazo, ya kuacha biashara moja na kwenda kwenye biashara nyingine, au ya kununua bidhaa au vitendea kazi kidogo na nyingine mkatunza ndani, huku mkiwa mnaenda kutunzana kama alivyosema Mstahiki Meya. Niwaombe sana sana sana, lengo la mikopo hii ni kuhakikisha wananchi wetu wa manispaa yetu ya Kinondoni wananyanyuka kiuchumi na kufikia malengo ya kuweza kukopesheka hata na taasisi zingine za kifedha, kwa sababu kwa wakati huo wao watakuwa ni watu tofauti na namna leo mnavyokwenda kuanza. Fedha hizi zinahitaji nidhamu. Fedha yoyote, yani hakunaga fedha isiyohitaji nidhamu. Fedha yoyote inahitaji nidhamu. Aliyepata milioni 100, aliyepata milioni 2, tunahitaji kuwa na nidhamu ya fedha, na nidhamu ya fedha ni kile tu ambacho ulikiandika kwenye andiko lako la mradi, na baraza la madiwani, kamati ya fedha ikaamua kupitisha andiko hilo la mradi, na leo unapewa fedha hizo. Kwa hiyo nimeweka msisitizo mkubwa hapo ili muweze kwenda kufanya kile ambacho kimekusudiwa.